Msifu Yesu Kristo, mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, lakini pia Tumaini TV online, popote ulipo, ipe nafsi yako tumaini. Natumai afya yako ni njema na unatutazama vizuri kupitia kingamuzi cha Azam namba 470, lakini pia unaweza kuandika Tumaini_TV mtandaoni, nako pia unatupata kwa uzuri katika kipindi hiki, lakini na vipindi vingine mbalimbali. Ni wasaa maalum kabisa ambapo tupo katika viwanja vya Msimbazi na ni kongamano la tano la kitaifa la Ekaristi Takatifu hapa Tanzania likifanyika katika jimbo kuu la Dar es Salaam, kwa maana Metropolitan ya Mashariki ya Kanisa Katoliki Tanzania. Pamoja nami ni Baba Askofu Simon Masondole wa Jimbo Katoliki la Bunda, ambaye pia ni mwenyekiti wa idara ya liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Naam, tunazungumza katika mazingira ya kongamano ambalo limebebwa na kauli mbiu ya udugu kuponya ulimwengu, ninyi nyote ndugu.
Ndio, ni ndugu.
Sasa na sisi pia ikatusukuma tusemezane na askofu mwenyekiti wa idara kidogo, yale mambo ambayo tunadhani yanahitaji pengine watu waweze kuelewa kwa kiasi ambacho wataweza kuelewa.
Ndio, sawa.
Pengine kama idara sasa tunapozungumza wakati huu, imeonekana bado yapo maeneo ambayo bado tunahitaji kufanya jitihada kidogo. Kama idara mnalisaidiaje Baraza la Maaskofu, lakini pia kanisa zima la Tanzania kuweza kufikia kuadhimisha liturujia katika ile climax kwa kiwango kile ambacho nadhani Baba Askofu wewe kwamba tukifika hapo tutakuwa walau tumekaa pazuri, na kama zipo changamoto na mafanikio pia. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji kwa swali zuri la namna hii ambalo kweli kwa hakika linatuingiza katika kilindi cha maadhimisho haya ya kongamano la tano la Ekaristi Takatifu kitaifa, tukiungana na lile la kiulimwengu. Lakini pia swali ambalo jibu lake pengine linatupeleka pia kuweza kujitambua kama watoto wa Mungu ambao daima kila siku anatuita kwa ajili ya kukua katika utakatifu. Ni kweli kwamba nina kundi kubwa la wataalamu ambao wanaunda kundi hili kutoka katika majimbo mbalimbali, na tunafanya kazi kwa ajili ya kulisaidia kanisa letu, kanisa la Tanzania, lakini pia kanisa la kiulimwengu. Na mambo mazuri ni mengi, lakini basi niseme kwamba yote hatuwezi kuyakamilisha kwa wakati mmoja. Mapungufu kumbe pia yanazaliwa yanakuwepo. Na mapungufu pamoja na mazuri ni uhalisia kulingana na uhakika kwamba katika ukamilifu wetu sisi ni wanadamu. Na kama wanadamu tuna sehemu hiyo kubwa sana ya mazuri ambayo tunayatenda, lakini basi kuna mapungufu na hayo yanatufuata hata katika imani na katika maisha. Liturujia ni maisha kama ambavyo maana yake inaonesha. Ni liturujia ni mwaliko wa sisi kuja mbele ya Mwenyezi Mungu na kuhudumu. Kumbe siku kwa siku tunazidi kujifahamu na kujipambanua kama watoto wa Mungu ambaye anatualika kuja mbele yake ili tuweze kumhudumia. Sasa hicho sio kitu cha kumaliza siku moja, ni maisha. Maisha ya kila siku ambayo yana mazuri yake mengi, lakini pia kuna mahitaji mengine yanayokuja mapya yanayozaliwa, changamoto na nini. Kumbe liturujia inatenda kazi kwa namna hiyo, na hivyo sisi tunapokuwa katika idara ya liturujia kama kanisa la Tanzania, siku kwa siku tuna kazi ya kufanya, kuna kitu cha kufanya kwa sababu ni maisha yetu. Upya unazaliwa, lakini pengine labda madhaifu yanaingia. Yote hayo tunatakiwa tuyape majibu. Na kama baraza la Tanzania au idara yetu ya liturujia, basi kuna mambo mengi mazuri sana ambayo tunayafanya kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Yanahusisha shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya siku kwa siku za kuandaa na kusimamia ibada ili watu wa Mungu, wana wa Mungu waweze kukua vizuri na kumhudumia Mwenyezi Mungu, wakuwe katika utakatifu. Lengo ni hilo kwamba tuvishwe utakatifu. Sasa mwito wa kuvikwa utakatifu basi una vitu vingi, majukumu mengi ambayo mtu binafsi, lakini kama pia kundi, kama kanisa la Tanzania, kama wana wa Mungu wa Tanzania, tunaitwa wote siku kwa siku kufanya kitu. Na idara ya liturujia iko hivyo, Kusaidia kanisa la Tanzania au baraza la maaskofu siku kwa siku kuhakikisha kwamba maisha ya watu hasa katika ile huduma yetu ya kwanza ya msingi, mwito wetu kuja mbele ya Mwenyezi Mungu na kuhudumu mbele yake, kumtolea sadaka hiyo na nini. Hiyo ndio liturujia kwamba yanaenda vizuri, kuhakikisha kwamba maisha hayo, mwito wetu katika utakatifu naenda vizuri. Hiyo ndio kazi ambayo tunaifanya, na tunaifanya kwa kufanya mambo mengi ambayo ni mafanikio. Kitu cha kwanza ni kuhamasisha na kuwafundisha watu ibada na kusimamia kwamba watu wanaabudu vizuri kulingana na madhehebu yetu, kulingana na riti ambazo tuna na nini. Hilo tunalifanya vizuri kama kanisa la Tanzania, tuko mbele sana. Na pia kuandaa sasa visaidizi ambavyo ni vifaa hivyo vya kuweza kuhakikisha kwamba hilo linafanyika. Kumbe idara yetu imelisaidia kanisa la Tanzania kwa mambo mengi mazuri, kuandaa vitabu mbalimbali tumeviandaa. Sasa hivi tuna misale mpya, lakini kuna pia kazi nyingine ambazo tunazifanya. Tunazifanya za kuandaa sala ya kanisa. Tunayo lakini haijakamilika katika ukamilifu wake, na sasa tuko tunaandaa ile sehemu ya masomo na tuko mwisho mwishoni. Lakini pia kuna vitabu vingine, vitabu vya baraka. Pia tunaandaa kitabu cha baraka ambacho ni kitabu kikubwa. Lakini na mengine unaona kwamba sasa hivi tayari tumetoa kalenda ya liturujia kwa ajili ya mwaka utakaofuata 25. Tayari watu wamesha kujipatia nakala. Kumbe ni mambo ambayo tunayafanya siku kwa siku, na mimi naona kwamba yote yanaliweka kanisa la Tanzania pamoja na baraza la maaskofu liwe katika nafasi nzuri ya kumtangaza Mwenyezi Mungu, kumshuhudia, lakini pia na kuwatakatifuza watu wa Mwenyezi Mungu. Sisi kama idara tunashukuru Mungu kwamba tunawajibika kwa namna hiyo, kwa kusaidia maaskofu lakini pia na kanisa.
Okay.
Ndio, naweza nikasema hivyo.
Kumekuwa wakati mwingine unapotembea majimboni kuna tofauti tofauti fulani fulani hivi, japo mnapokaa nyinyi ni baraza moja la maaskofu, tunasema kanisa la Tanzania, lakini unakuta labda jimbo fulani wengine wanaruhusu mpaka lugha za kwao za asili kanisani wanaimba.
Ndio.
Maana lugha yetu ya taifa sisi ni Kiswahili baba.
Ndio.
Sasa unaweza kwenda jimbo jingine ukakuta liturujia kanisani wanaimba lugha ya kwao, au unakuta hii ya kujongea altari wakati wa komunyo, wengine wanapiga magoti, wengine tunasimama, wengine wanapokea kwa mkono, wengine wanapokea kwa kinywa.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi haviwezi kuwa labda pengine navyo vinatufanya kidogo tuyumbe katika hilo.
Inawezekana, lakini kwa kifupi niseme kanisa letu ni tajiri sana, na imani yetu katika uhalisia na maisha yetu kama mwito wa Ukristo unatenda kazi siku kwa siku kutuhakikisha kwamba tunakuja mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini kama nilivyofundisha jana kwamba tunakuja mbele ya Mwenyezi Mungu kama watoto wake, lakini tukiwa na visaidizi. Na kisaidizi kikubwa sana ni ile niliyoita kwamba kapu letu la utamaduni. Kwamba tunakuja mbele ya Mwenyezi Mungu kama watoto wa Mungu, lakini na maisha yetu. Na hicho kipengele cha maisha kuna sehemu hiyo ya utamaduni, na utamaduni ni mkusanyiko wa mtu na kila alichonacho jinsi alivyo yeye. Kwa hiyo sisi pamoja na hata na tuseme labda na vyakula, mavazi yetu na nini, lakini sisi na lugha yetu, sisi na teknolojia yetu, sisi na nini. Nafikiri jana kwenye fundisho la jana tulifafanua, niliongea zaidi. Kwa hiyo tunakuja mbele ya Mwenyezi Mungu kama hivyo tulivyo, kwamba sisi na utamaduni wetu, na utamaduni una vipengele vingi sana, maisha yetu, lugha yetu na nini na nini. Sasa kanisa toka mwanzo linaheshimu hilo. Na ni kweli kwamba Mungu anapotuita, na yeye pia anapenda kwamba anatuita kama watu, ndio maana amekuwa Myahudi Bwana wetu Yesu Kristo, na hilo tendo linafumba na kukusanya pamoja yale yote ambayo yanamfanya mtu aweze kuwa mtu. Kwa hiyo hata sisi Mwenyezi Mungu anapotuita kama watoto wa Tanzania, anajua kabisa kwamba tumegawanyika, na tena hata mgawanyiko kwa mapenzi yake unakuja katika majimbo yetu tulionayo. Majimbo hayo yanatofautiana, yako ya pengine ya mijini, lakini yapo mengine ya vijijini, lakini hata katika mikoa fulani fulani au katika wilaya fulani fulani ambazo zimeunganishwa na nini, tukajikuta kwamba tuko jimbo, tuko watu fulani, na hivyo tunakuwa na labda na lugha zetu tuseme, kwa sababu swali ulilenga kwa ajili ya hizi tofauti tunazokuwepo hasa katika lugha, kwamba mtu mwingine anaimba hiki au na nini au anatumia lugha hii.
Vijijini.
Hicho niseme kwamba ni kitu cha kawaida katika kanisa na katika maadhimisho na ibada yetu, ni utajiri tulionao.
Okay.
Mtaguso wa Pili wa Vatikani unapofundisha juu ya lugha na hata muziki mtakatifu, unagusa kipengele hicho kwamba ni kweli kwamba kanisa Kama kanisa lina mziki mtakatifu wake na lugha yake ambayo ni kwa Kilatini, na mziki ule ambao ni wa kwanza ni wa Kigregoriani. Lakini baada ya hapo kanisa linaeleza kwamba kuanzia sasa hata miziki mingine, hata lugha nyingine, hata gani nyingine au melody nyingine kutoka katika mataifa na hata makabila mengine au watu wengine zinaruhusiwa. Kumbe ni kuonesha kwamba Mungu anatuita wote. Yeye aliyechagua kuwa mtu, ile umwilisho ambao Bwana ameufanya, amebeba hata ile hazina nzuri iliyoko katika tamaduni zetu na katika watu wetu. Vyote hivyo vinakuwa ni sehemu yetu, tunakuja navyo mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumbe katika mziki au katika gani au katika lugha, ile lugha nzuri, lugha yoyote inatumika. Ndio maana hata misionari walipokuja walilazimika kujifunza kwanza hizi lugha zetu. Tulikuwa tujawa na lugha ya taifa ya Kiswahili, sasa hivi tunashukuru Mungu ipo, lakini hizi lugha hizi zimekuwa ni mlango wa imani. Kumbe leo hatuwezi kuzidharau lugha zetu. Ni faida tu, ni akiba kwamba kama zipo zinafanya kazi, watu wa mahali wanaweza wakajifunza, wakasali, wakahudumu kwa lugha vyao kwa ufasaha, ni faida kwetu, tunashukuru sana. Kumbe hata wakiweza kusali hata kwa lugha zao, hata kuimba kwa hivyo vilugha, kama ni Bukoba, kama ni Ukerewe, ukaenda wakaimba kwa Kikerewe na nini, ni faida tu. Mwalimu wetu mmoja alizoea kutuambia Nyegezi Seminari kwamba you lose nothing except to gain. Upotezi chochote ila ni faida tu. Kumbe hizi lugha zote hizi ndiyo maana hasa ya nini, na melodia na gani zake zinahitajika tu. Kumbe sio kosa kutumia hizi, lakini labda kwamba kweli ukijikuta mgeni huko katika mazingira hayo ambapo labda wanaimba nyumba za kilugha au na nini, unaweza ukajikuta kwa sababu ya kutojua ukaweweseka kidogo, lakini basi ni sio kosa, ni utajiri. Ni utajiri tu tulionao. Na mara nyingi kwa kanisa letu la Tanzania pia tunajua, kwa mfano ukienda sehemu fulani unaweza kukuta wakaimba wimbo mmoja wa kilugha au na nini, au ibada zile za vilugha kabisa kwa vilugha, nafikiri ni mazingira machache, maeneo machache ambayo wanaweza kufanya hivyo. Mara nyingi Kiswahili kinatawala, tunashukuru kinatuunganisha, lakini kuliko kukosa kama labda watu wenyeji hawajui Kiswahili, inawezekana kuna maeneo hayo labda ukienda kwa Wahadzabe kama inawezekana, basi ni afadhali kutumia kilugha hicho hicho, ni faida kuliko kutotangaza.
Ndio.
Lakini naamini kabisa kwamba Kiswahili kinatuunganisha. Lakini pia ni faida, tusisahau tulikotoka. Hivi vilugha kama nilivyosema vimetusaidia, ndivyo vimepokea Injili, ndio mlango wa Injili kwa mara ya kwanza. Misionari waliwajibika wakajifunza lugha katika makabila yote waliokuja na wakafundisha Injili. Na hata leo pia tunapoimba au kujibu kwa kilugha, pamoja na Kiswahili chetu tunacho ni faida, lakini pia tunajisikia kwamba kweli kitu hiki ni cha kwetu, liturujia ni ya kwetu, imani ni ya kwetu, kanisa ni la kwetu, linatupa kabisa kwamba ni kitu chetu, sawa. Kumbe ni nzuri. Hivyo hata mimi nahimiza kwamba inawezekana mtu ukaenda sehemu fulani ukakuta wanaimba wimbo kwa kilugha au akajibu ukakosa kosa, lakini bado tu tunaendelea kuhimiza kwa ajili kwamba kama inawezekana tusisahau pia tuimbe. Nakumbuka juzi tulisali Mwanza wakaimba wimbo mmoja wa Ekaristi, na tena tumeutumia nafikiri kwenye kongamano kuita Hostia hostia limo Yesu Merina mininga, yumo.
Okay. Yeah. Yeah, sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo ni melodi nzuri ambazo kwa namna fulani katika lile fumbo la umwilisho au utamadunisho zinakuwa sehemu kwamba Mungu anatupa hiyo zawadi, anatupa Mungu wetu, lakini anachukua utu wetu.
Ndio.
Kwa hiyo utu wetu pamoja na mazuri yake ambayo ni anatoka katika utamaduni wetu, ambavyo jinsi tulivyo, lugha zetu, nyimbo zetu na nini, vyote vinafaa tu. Lakini sisi kama Watanzania tushukuru kwamba ni Kiswahili. Kumbe mtu akienda sehemu fulani basi akakutana na hali hiyo asisikitike. Na naamini kwamba sehemu nyingi za Tanzania tunatumia Kiswahili na tunaimba kwa Kiswahili, na hata ikitokea hivyo basi tuone tu kwamba ni sehemu moja hapo ya upande wa shilingi, kwamba ina pande mbili, zote ni nzuri.
Okay.
Kuna uzuri huu ambao tunaupata kwa Kiswahili, mara nyingi liturujia yetu imejaa mambo mengi kwa Kiswahili, lakini pia ikitokea kwamba umeingia kwenye sehemu unafanya kwa kilugha usisikitike, labda ujifunze kidogo, lakini zaidi kama ni mara moja basi umshukuru tu Mungu pia kwamba imani na liturujia imekita kabisa mpaka chini kule. Kumbe ni kitu kizuri. Ndio.
Sawa sawa. Kuhusu kongamano, ili kongamano linabeba kauli mbiu ile ile ya kiulimwengu.
Ndio. Ndio. Udugu.
Hamkuwa na fursa ya kuwa na kauli mbiu nyingine, au labda inawezekana kuna mazingira yaliwasukuma? Maana tunaona kuna vurugu vurugu zinaendelea, japo ni kama hazipewi uzito sana, lakini yapo yanatokea, kupotea watu, Kutekwa, mwingine imefika mahali mpaka wanakutwa wamekufa tu, haijulikani nani kawaua.
Ndio.
Na nadhani hili pia maaskofu mmelisemea.
Ni kweli.
Pengine kwetu sisi haiwi sababu ya kutuvunja moyo, na hasa inapofikia hatua hata wengine kuingia makanisani na kulichafua kanisa.
Okay, mimi useme kwamba kwa kuchagua hii kauli mbiu ambayo kweli ni kauli mbiu ambayo imetolewa na kanisa lote la kiulimwengu kwamba mwaka huu tuishi udugu kuponya ulimwengu, ninyi nyote ni ndugu. Hii niseme kwamba mara moja naonyesha uzuri wa kanisa wetu ulionao kwamba kanisa letu ni moja, Katoliki, takatifu Katoliki la Mitume. Umoja, sisi tunafanya mambo kwa umoja kote ulimwengu, na ndio uzuri wa kanisa Katoliki. Tuko wamoja, Kristo anatuita katika umoja, tuwe wamoja katika utakatifu. Labda umegusa hata na kauli mbiu yangu, tuwe watakatifu katika pendo.
Sasa
Mama kanisa katika ngazi ya dunia anatuita hivyo. Kumbe hii ni kauli mbiu ambayo kwa mwaka huu ni ya kanisa lote ulimwenguni, lakini pia sisi hatukuwa na maana ya kutafasiri kwamba tugeuze. Kugeuza basi labda ni kujitenga, tunataka kwenda kinyume na au kushoto na nini, kwenda kushoto na kulia.
ndio
Wengine wanaenda kulia, sisi tunaenda kushoto na kanisa la kiulimwengu. Kumbe sisi ni kanisa moja, ndiyo silika yetu na uzuri wetu kama Wakatoliki, na haya ni maadhimisho yetu wote ya kiulimwengu. Kumbe lazima tunalazimika kuishi hii kauli mbiu. Udugu katika kuponya ulimwengu, ninyi nyote ni ndugu. Lakini hata kwa changamoto ambayo umeichokonoa hiyo uliyoigusa hiyo, sijui ya kwamba tunaishi katika nyakati hizi ambazo ni tete, ni shida labda kwa katika nchi yetu Tanzania, kweli tunasikia vitu hivyo, matukio hayo ambayo yanaelezwa na hata katika mada kweli yameguswa, uovu huo, udhaifu ambao unaonekana kwamba unataka kushamiri nchini Tanzania, huo wa kutojaliana, wa kutesana, kufanya nini, iwe hata kama wanasema hizi si kutekana, si kupotezana, wanatumia neno hilo kwamba watu wasiojulikana.
na watu wasiojulikana.
Kama kweli watu wanafanya vitendo hivyo vya uovu, kwa kweli hii kauli mbiu haiwachi salama, kwa sababu ndiyo kauli mbiu hii udugu kuponya ulimwengu, ninyi nyote ni ndugu, inataka kutukumbusha hapo hapo, inatupeleka hapo hapo kwamba Watanzania au kanisa la Tanzania tupaswi kuishi kwa namna hiyo, matendo ya unyama, kudhulumiana, kukatiliana kwa kiasi hicho. Kumbe kauli hii mbiu kwa kweli inatoa jibu, ni jibu halisi kwa nyakati hizi, hata kama ni nchini kwetu au kanisani kwetu, kwamba tunapaswa tuwe watakatifu, tupendane, tuheshimiane, tujaliane na tusifanyiane ukatili. Na kama ni kwa nchi ya Tanzania, sisi wa Tanzania sio watu wa namna hiyo wa kuishi maisha ya kikatili ya kinyama hayo. Kwa hiyo hili kauli mbiu inatukumbusha na kuturudisha kwamba kama Watanzania tushuke, turudi pale, tuvae namba ya kiatu kulingana na mguu wetu. Sisi ni watu wa upendo, sisi ni wamoja. Watanzania tumeitwa na kujengwa katika namna hiyo. Sisi ni ndugu. Sasa hivi vitendo vya uchokozi chokozi na ukatili ambavyo vinazukazuka, vinavyoripotiwa na kuelezwa, kwa kweli ni masikitiko. Kama wapo watu, kama iwe ni watu binafsi au ni kundi la watu. Niliishi Italy, huko kulikuwa na vikundi vya namna vinaitwa mafia, vya watu hao wakatili, wanakuwa waovu, wanatumia, wanafanya vitu hivyo. Nafikiri sisi hatupaswi kuendekeza vitu hivyo. Kwa hiyo uovu huo tunapaswa tu, ili kongamano labda niseme hata sisi Wakatoliki ili tusaidie na Wakristo wote kuwa taa. Kila mmoja awe sehemu ya mabadiliko kuanzia sasa. Tuseme kwamba hatutaki kupanda mbegu hiyo ya chuki, ya fitina, ya udhalimu ambayo inataka kuakisika na labda na kuonekana kwamba ipo au inapandwa katika matukio haya yanayoripotiwa kuelezwa, ya watu kuuana, sijui kufanya nini, kutekana, kufanya nini, kama ipo. Hapana. Turudi kongamano hili la Ekaristi na kauli hii mbiu vinatukumbusha udugu katika kuuponya ulimwengu, ninyi nyote ni ndugu. Kumbe kila mmoja awe sehemu ya tiba na kinga ya maisha mazuri, kuleta mabadiliko, kukataza unyama na ukatili huo, kupinga uovu. Ndio tunaitwa kama Wakristo, kama Wakatoliki, tuishi udugu. Na sisi kama Wakatoliki basi tuponyane, kila mmoja awe mlinzi wa mwingine. Ndio maana ya kauli mbiu udugu kuponya ulimwengu. Huo udugu wetu hasa wa Kitanzania, wa Kikristo, tusaidie tuwe ndugu kweli, kila mmoja awe mlinzi wa mwingine. Lakini tunakumbushwa kwamba ninyi nyote ni ndugu, sisi sote ni ndugu, iwe ni Wakristo, iwe ni Wakatoliki, lakini sisi pia na ndugu zetu wa dini nyingine. Watanzania ni watu wa moja, ni wamoja. Na hata mbele ya Mwenyezi Mungu watu wote ni ndugu, tuko watu wa moja, sote ni watoto wa Mungu. Mungu ametuumba katika uzuri wake kwa sura na mfano wake. Basi sisi pia tunakumbushwa sisi sote ni ndugu. Kumbe kauli mbiu hii kwa kweli, ndugu mtangazaji, mimi niseme ni jibu halisi, iwe ni kwa nyakati hizo ambazo tunaziishi, kama ukatili huo kweli upo, watu fulani wanalemba, wanakemewa.
Hii kauli mbiu, na naamini kwamba sio kwamba wote wanaotenda maovu hayo kwamba ni watu wa madini nyingine au madhehebu mengine, inawezekana hata ni sisi Wakristo wa Katoliki. Kumbe tunakumbushwa kuacha ukatili, kuongoka na kuacha kuwa watu wasafi, watu wazuri, kila mmoja ajali thamani ya maisha, maisha ya mtu na ndiyo kwamba tuwe ndugu na kila mmoja awe sehemu ya uponyaji, awe mlinzi, sawa, kufuta machozi, kukomesha ukatili, kukomesha uovu na kadhalika. Kumbe kauli mbiu hii inatufaa sana. Mimi niseme kwamba nijibu kwa nyakati hizi.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Tunaelekea kuhitimisha. Pengine sasa nini matarajio yako baada ya kongamano hili, kile ambacho unadhani ukikaa hata ukiwa peke yako mwenyekiti, unawaza pengine tukipate katika swala zima la liturujia baada ya kongamano?
Basi baada ya kongamano kwa idara yetu, mimi kama mwenyekiti, tutajitahidi sana kwamba kujikita katika kupata tafasiri halisi ya kongamano hili la Kiekaristi, kwa sababu kwamba tumepata muda wa kuwa mbele ya Kristo na kuishi naye, lakini na kumjifunza zaidi ili tuweze kumjua na kumfuasa vizuri. Huu wakati unaturudisha hapo yeye aliye kisima na chemichemi yetu. Kumbe sisi kama idara na mimi kama mwenyekiti, tutayaishi mazuri haya ambayo tumeyachota huku na kuyatafasiri katika maisha. Na mojawapo ni hicho kitu ambacho nimekigusa mwanzoni kwa swali la kwanza, kwamba kama idara tutatia juhudi zaidi kuwajibika vizuri katika ngazi ya idara kama watoto wa Mungu, hasa kuishi maisha yetu na kuyatangaza kama maisha ya wana wa Mungu, lakini ikiwa ni kumtangaza Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kumbe mikakati mbalimbali ambayo inaendana na imani yetu na maisha yetu kuisisitiza watu wazidi kupenda dini na kanisa letu, kuwahimiza wahudhurie katika maadhimisho matakatifu, na wanapohudhuria wajifunze vizuri liturujia, waweze kuhusika, kila mmoja atende kama ambavyo mtaguso wa pili katika walaka wa Sacrosanctum Concilium juu ya liturujia unatuita kila mmoja hahusike vizuri katika maadhimisho, na kwa sababu maadhimisho yetu ya misa takatifu na sakramenti nyingine yakomei kanisani, yanatufuata, yanakuwa ni sehemu yetu katika maisha. Kumbe ushuhuda huo kama idara tutausisitiza kwamba watu tuongoke. Kwa kweli wazo ni kuongoka. Lakini basi tunapoongoka basi tunawajibika zaidi mbele ya Mungu na kuishi ushuhuda huo, kumbe kwa maisha na kazi zetu. Kumbe pia kama idara basi sisi tutawajibika zaidi kutengeneza visaidizi hivyo, vitabu hivyo ambavyo viko tayari kwenye mpango na mkakati wa kama visaidizi kwa ajili ya imani na maisha ya Kikristo, tutajitahidi tuvitoe mara moja. Tutafanya kazi kwa bidii zaidi kwa sababu tumechota nguvu huku. Lakini pia basi kwa ajili ya kusaidia kama walinzi wa liturujia, namna yetu ya kuabudu, ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, sisi ndio wasimamizi. Kumbe katika majimbo yote tuwe basi zaidi, tuwe wamoja zaidi. Hizi tofauti nyingine nyingine zisiwepo, tusizikuze sana kwa sababu zinatutenga. Kama zipo tofauti ziwe chache tu, labda vitu fulani fulani unaweza kukuta katika jimbo fulani, labda badala ya kusikiliza injili wamekaa, wamesimama, wanaketi. Ipo hiyo, na Tanzania tunayo majimbo machache, lakini yale pia yameombewa ruhusa, sawa, tayari Vatican. Sasa tofauti nyingine katika liturujia tunazo, labda sala binafsi zinaingizwa katika liturujia mahususi. Vitu hivyo tutaimiza sasa kwa semina na mafundisho tuweze kuvitoa ili na zaidi sasa kupambanua, kutofautisha kati ya liturujia mahususi na liturujia binafsi na nini, au uchaji binafsi na nini. Hilo tutajitahidi kulifanya kama idara ya liturujia na mpaka lifike. Lakini zaidi basi kuwahimiza, sisi ni wasaidizi wa maaskofu na kanisa letu liko hivyo, kila askofu ni kanisa mahalia na watu wake na nini. Kanisa mahalia limejengwa na kutengwa katika majimbo yetu. Ana nafasi askofu ya kuweza kuliongoza jimbo lake na kuwa msimamizi mkuu wa liturujia, na tukifika hapo sisi tunamsaidia, tunakuwa msaada kwake, sawa. Lakini basi hatuwezi kuwa kwamba labda tulazimishe ni kesi kuna kitu hata labda sala fulani hivi kama za hizi za ambazo labda tunaziona kama ni za utashi binafsi, lakini askofu anaitaka, mfano sala mahususi ya Mtakatifu Inyasi ambayo sio sehemu ya liturujia mahususi, lakini kila wakati majimbo mengi wanaisali. Sasa tuwezi kusema kwamba labda ni kosa na nini, askofu ana mamlaka hayo. Lakini sisi kama kwa ngazi ya nini ya liturujia, basi tutashauri na kufundisha na kuelekeza ili pale ambapo ushauri wetu unahitajika basi uweze kufanyika na kupatikana, na hatimaye kanisa lizidi kujengwa na imani yetu izidi kujengwa na sisi tuzidi kujisikia kama watu wa moja, hasa wa Tanzania na wa kanisa zima.
Nakushukuru sana Baba Askofu.
Asante sana mtangazaji.
Asante.
Ndio.
Na bila shaka na sisi pia tumejifunza kutoka kwako. Halikadhalika mtazamaji mpendwa, popote ulipo, bila shaka umeweza kuchota kitu kutoka hapa, hasa mwamini Mkatoliki kuhusu yale ambayo tunapaswa kuyazingatia katika kuhakikisha kwamba liturujia yetu inafikia kiwango na uchaji wa Mungu unaendelea kutamalaki.
Ni kweli.
Niseme asante baba.
Asante sana.
Asante kwa muda wako.
Asante, Mungu akubariki.
Tuko pamoja.
Asante sana.
Tunaomba baraka, tufunge kipindi.
Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Bwana awe nanyi, Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Awe rohoni mwako.
Amen. Asanteni.
Asante. Na mtazamaji mpendwa, ilikuwa kipindi maalum. Mtazamaji mpendwa, tulikuwa na kipindi maalum kuhusiana na maadhimisho ya kongamano la tano la Ekaristi Takatifu Kitaifa hapa Msimbazi Center, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tulikuwa naye askofu wa Jimbo Katoliki la Bunda ambaye pia ni mwenyekiti wa idara ya liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Mhashamu Simon Masondole. Basi tukutakie kila laheri na utazamaji mzuri wa matangazo yetu yanayoendelea hapa Tumaini TV. Ipe nafsi yako tumaini. Tumaini Media, watie moyo nduguzo.